Kama wewe utakuwa na natural joyness na mimi nitakuwa na natural peacefulness au joyness, manake tukikutana to share, so we share joy, not someone to extract from another one. Yani mimi nisije kwako kwa sababu niko kwako kwa sababu nahitaji pesa. Hapana, ninatakiwa niwe na pesa za kwangu na wewe na pesa za kwako. Kwa hiyo tunaweza tukashare. So we share joy but not extracting from each other. Kwa hiyo unaweza ukaona mahusiano ya saizi hayawezi kudumu kwa sababu if I have someone, have something to be exploit. So I need to exploit something from someone. Ndio maana niko naye. Once kile kitu ambacho nimetengeneza bondage na kile kitu kuwa pale kwake kikiisha, kwa sababu it's something from outside, so it can perish anytime, kitaondoka. Kikiondoka maana yake ile bondage itakuwa
Na kinaondoka na mimi.
Kitaondoka na mimi. Kwa hiyo kama ni mahusiano yataisha, au mtu anakuambia ah, fulani bwana huwa yuko happy, lakini kwa nini hayuko happy wakati akiwa na pesa? Hana pesa ni miserable. So we must decide where to go and not the money, the tangible thing, the accumulation from outside to decide for us where to go.
Unaitazama podcast ya Book Reading Hub hapa kupitia Loyal Media. Mimi naitwa Ahmed Rashid naye Godwin Makene. Huyu ni mbobezi ama mtaalamu kabisa wa yoga science. Tunazungumza mambo kadha kadha kama ambavyo umejaribu kupata faida kubwa zaidi.
Lakini mimi nimeinvest muda mrefu sana, nimeinvest muda mkubwa sana kutaka kujua mwili wa mwanadamu una operate vipi na unaaffectiwa vipi na ulimwengu huu. Sawa? Kwa hiyo kama kila mmoja atakuwa in charge wa mwili wake, kama kila mmoja ataweza kuturn inside akajielewa yukoje na kuweza kumonitor mazingira yanayomzunguka, maana yake vitu vyote vitakuwa sawa. Sasa shida iliyopo kwa saizi ni kwamba ili mtu aweze kufunction anahitaji kitu kutokea nje. Kwa mfano mtu anakuambia kwa kweli siko sawa kwa sababu mpenzi wangu tumekorofishana. Yaani hayuko sawa kwa sababu ya situation Situation ambayo imetokea nje.
Ile bondage.
Ni kwa nini? Pale ametengeneza bondage au ametengeneza bond ambayo ile tunasema ni pleasant bond. Pleasant bond is not easy to break, brother. Yaani kitu chochote ambacho ni kizuri, ambacho ni kitamu, ambacho umekigusa kikakupa kitu ndani ya mwili wako, ukiacha sio rahisi, kwa sababu kuna dimension ya spiritual umeigusa, na kila ukigusa una feel blissful. Lakini ukigusa kwa kutokea internally, umeigusa kutokea outside. Kwa hiyo unakuwa dependent na kile kitu. Ndio maana utakuta mtu anakuambia siko sawa mpaka niuze nibuye kidogo madawa ya kulevya. Ni kwa sababu akigusa yale madawa ya kulevya anagusa divine. Aki have sex with someone anagusa divine. What you call ile mnaita nini? Nini mnaita?
Ejaculation.
No, not ejaculation.
Oh.
Ile orgasm. Orgasm of course unaielewa katika namna yako, lakini unakuwa umegusa katika spiritual. Sasa once you touch the spiritual realm, once you touch the spiritual divine, you become blissful. So the moment you become blissful, you cannot stop it. Ndio maana kila siku uko bora uchukue pesa umpe yule mama aliyekufikisha pale, akufikishe katika ile sehemu ulikogusa. It's because you don't know how to use this one. You don't know how to use this one. So kama ile raha ulipata ni ndani ya mwili wako, lakini sasa hivi unaitafuta kutokea nje iweze kuwezeshwa, maana yake utakuwa ni mtumwa wa maisha yako yote. Yaani ndio maana nimekwambia Ya, yani ukidevelop bond na chochote.
Ina drive maisha.
Kwa mfano wewe ukisema hata kwamba leo bondage ya maisha yako ni mtoto wako. Yaani kwamba mimi bila mtoto wangu maisha yangu sielewi, Nampenda sana.
Nampenda sana.
Kwa hiyo tayari umedevelop nini? Bondage. Au mke wangu, yani mimi bila mke wangu,
Mke wangu ndio kila kitu kwenye maisha yangu.
Manake siku akikutoka, kwa sababu wewe una mamlaka na yeye. Siku akikutoka huwezi kurudi kuwa sawa tena, kwa sababu umeemploy outside methodology ya kuwa happy, kuwa kama steam, yani umeapply maisha yako yote yaendeshwe kwa steam. Lengo la Brahmachari ni kwamba kila mmoja awe na internal nini self, tunasema awe na natural joyness, sio kama wewe utakuwa na natural joyness na mimi nitakuwa na natural peacefulness au joyness, manake tukikutana to share, so we share joy, not someone to extract from another one. Yani mimi nisije kwako kwa sababu niko kwako kwa sababu nahitaji pesa. Hapana, ninatakiwa niwe na pesa za kwangu na wewe na pesa za kwako. Kwa hiyo tunaweza tukashare. So we share joy but not extracting from each other. Kwa hiyo unaweza ukaona mahusiano ya saizi hayawezi kudumu kwa sababu if I have someone, have something to be exploit. So I need to exploit something from someone. Ndio maana niko naye. Once kile kitu ambacho nimetengeneza bondage na kile kitu kuwa pale kwake kikiisha, kwa Kwa sababu it's something from outside, so it can perish anytime. Kitaondoka. Kikiondoka maana yake ile bondage itakuwa
Na kinaondoka na mimi.
Kitaondoka na mimi. Kwa hiyo kama ni mahusiano yataisha. Au mtu anakuambia fulani bwana huwa yuko happy. Lakini kwa nini hayuko happy? Wakati akiwa na pesa. Hana pesa ni miserable. So we must decide where to go and not the money, the tangible thing, the accumulation from outside to decide for us where to go. We must be self-driven. So you can decide to be self-start. Let me tell you the truth. Let me find the yani nataka nitoe mfano.
Au uendelee na zile bandage ulizonazo.
Kwa mfano, we have cars, tuna magari, sio?
Magari.
Magari yapo ya push to start na self to start. Kwa hiyo unataka gari lako liwe push to start, liwe push to start au liwe self to start.
Liwe manual au auto.
Self to start maana yake wewe unaweza kujiinitiate mwenyewe ndani. What happens outside must not affect who you are. The situation can be bad, but you must still good. But if the situation is bad and then you become bad, that's you won't get a full fledged life. So maisha yako yatakuwa ni ya kubahatisha. You will be betting. Kila siku utakuwa na beti maisha. Kwa sababu kama situation is kama ndani ya wiki moja unakuwa happy mara mbili, unakuwa happy mara moja, hayo sio maisha. Ndio maana na watu wote walioajiriwa makazini wanazifanya zile kwa kazi hawazipendi. Watu wanakuambia thanks God is Friday. Thanks God is Friday. Yani wanaona kama siku ya Monday hawaipendi kwa sababu mtu anafanya ile kazi haipendi, lakini ni mtumwa wa ile kazi.
It's Monday.
Kwa nini anaifanya ile kazi? Kwa sababu kuna pesa kule. Ni mtumwa wa ile pesa. Kwa hiyo is not happy, lakini because of money inabidi afanye vile. Kwa hiyo unagundua huyu mtu is a pleasure seeker. Mtu yote unayekwambia anakuambia twende disco, twende tukanywe pombe sehemu fulani, twende tukanywe sigara, tukavute bangi au tukatafute wanawake. Maana yake hayuko happy. Huyu mtu yuko miserable.
Ana depend.
Okay, fine. Hii unaweza ukaona kwamba management hii imewafelisha watu kwa kiasi kikubwa sana. Unaweza kukuta mtu amesucceed. Lakini yani ni mtu ni successful, katafuta pesa na pesa na maisha mazuri na nini na nini, lakini ni miserable, hayuko happy. Sawa? Hayuko happy. Na pia unaweza kumkuta mtu amefeli lakini anasuffer kwenye maisha yake. Kwa hiyo mtu aliyefanikiwa anasuffer na mtu aliyefeli anasuffer. Sasa ni bora huyu aliyefeli angesuffer kwa sababu hakutumia nguvu kutafuta failure zake. Lakini mtu aliyesucceed katumia nguvu nyingi sana, katumia muda mwingi sana kutafuta success. Kwa hiyo kwa nini anasuffer? Ni kwa sababu hawezi kumanage in ndani, hawezi kupamanage kabisa. Ila anajua kumanage vitu vya nje. Leo unapishana na mtu ana Range Rover, sio? Mtu wa bajaji anamkwarua kidogo tu. Huyu mtu anatoka ndani ya gari ameshika bastola, ampasue kichwa kabisa. Kwa nini? Huyu mtu sanjali ana pesa, ana maisha mazuri, lakini hayuko happy. Hayuko joyful hata kidogo. Kwa hiyo huwezi kusema huyu mtu anaishi full fledged life kwa sababu pesa inakuwa sasa kwake ni mtumwa. Vitu alivyonavyo ni mtumwa kwenye maisha yake.
Sawa.
Kwa hiyo watu wengi wana pesa, wana material, wana nini, lakini hawako na inner peace, wamepoteza.
Tumalize Makene, jua linachoma.
Hawana kabisa.
Sawa.
Kwa hiyo ndio ilikuwa lengo kubwa.
Asante sana Makene.
Asante.
Sawa. Anaitwa Makene Godwin ama Godwin Makene. Nilikuwa naye hapa kwenye Book Reading Hub. Mimi naitwa Ahmad Rashid. Mengi zaidi na tunatamani kuwa nawe pia wakati mwingine. Na endelea kuwa pamoja nasi hapa Loyal Media. Usisahau pia kusubscribe pamoja, fanya hivyo, fanya hivyo. Lakini pia unaweza ukabonyeza alama ya kengele ile notification icon kwa ajili ya kupata habari nyingi zaidi pamoja na episode nyingi za Book Reading Hub. Wakati mwingine tutakuwa na nafasi ya kubadilishana mawazo.